Katika siku ya leo nataka tu fix tatizo hili hapa. Limekuwa tatizo kubwa sana, changamoto ya watu wengi kutokupata matokeo mazuri wakati wa kumaliza kufanya mix mpaka mastering katika project zao. Nimepata sana taarifa nyingi za watu ambao wanapata shida namna gani, vipi unaweza ukafanya mziki ukasound vizuri, lakini ukiplay nyimbo nyingine tofauti na yeye aliyoitengeneza anakuta kabisa matokeo yapo vizuri. Why? Ni kwa nini? Nimechukua jukumu hili hapa kuelekeza, japokuwa project hii hapa nilishawahi kuifundishia, lakini sio mbaya tena tukaipitia kwa ajili ya kupata elimu tena. Okay? Lakini kabla ya yote naomba niseme na watu ambao wamenifikia kwa mara ya kwanza katika chaneli yangu ya Jifunze Mix. Wewe kama ni mgeni basi naomba nikusihi uweze kufanya vitu vile tu vya muhimu katika hapa channel. Kitu cha kwanza nakuomba uweze kusubscribe, lakini pia kitu cha pili gusa alama ya kengele kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa upload na kila nitakapokuwa na upload vipindi hapa katika chaneli yangu ya Jifunze Mix. Tatizo gani ambalo linakufanya ukimaliza kumix na kufanya mastering usipate matokeo mazuri katika project yako? Okay? Ni kwamba katika kumix na katika kuandaa project na kumix na kufanya mastering, kitu ambacho kitakufanya usipate matokeo mazuri, kwa sababu tuna mix mziki na kufanya mastering pasipo kutumia vipimo sahihi. Kwa hiyo hapo ni never, never give up. Huwezi kupata kabisa matokeo mazuri yale yale, na uweze kupatia mziki kwa sababu utakuwa gizani. Ni sawa na mjenzi wa nyumba, hauwezi akajenga bila kamba au kuwa anapima maji. Kwa hiyo nyumba utakuwa unaiona inajipinda tu, ni sawa na wewe sasa. Hauwezi ukamix nyimbo pasipo kutumia mita au kipimo chochote kile cha kukujuza kwamba mziki wako umefikia level hii. Bana, ndo leo nimechukua jukumu hili hapo kuja kufix tatizo hilo. Nataka nikuwekee mkazo sana katika kumix na katika kuandaa beat na vocal, lazima utumie kipimo. Kipimo kipo kinapatikana. Kwa nini usitumie kipimo? Kipimo kiweke sehemu ya mastering hapa. Njoo chukue kipimo chako ukiweke kwa ajili ya kuanza tena kuandaa project yako. Utachukua kipimo, mimi natumia hiki hapa, japokuwa vipimo vipo vingi, lakini hiki hapa nakiona ni best sana kwa sababu kinamsaidia hata mtu ambaye hajui kutumia kipimo, anapata matokeo haraka sana, upesi, anaelewa kabisa. Kwa hiyo nitakuelekeza baadhi ya matumizi ya hiki hapa kipimo na nini natakiwa ufanye ili upate matokeo mazuri katika project yako utakapomaliza kumix na kufanya mastering. Zingatia sana vitu ambavyo nitaenda kukuelekeza hapa, uvifanyie kazi. Naamini kabisa hii kesi itakuwa imeisha, kila mtu atakuwa anafanya mziki una sound vizuri, mziki utakuwa unasikika vizuri sana. Yani utakapopiga tu mziki wako unasikika vizuri kwa speaker yoyote ile, mziki una sound vizuri sana yani. Kwa hiyo matokeo hayo tunashindwa kuzingatia katika kuandaa project. Mita ni ya muhimu sana. Na hii hapa mita, kama huna basi ni cheki kwa namba yangu inayopita pale niweze tuweze kufanya biashara kwa uaminifu kabisa. Unaweza kupata mita yako wakati sisi tunafundisha hapa, itakuwa vyema zaidi na wewe ukiwa na mita, kwa sababu huwezi ukatengeneza kitu bila kuwa na kipimo. Okay? Hata wachoraji lazima waga wana vipimo. Mimi nisiwe mwongeaji sana. Katika mita waga tunaanzia kupima biti yetu hapa. Okay, nataka nikupe sasa ukweli huu hapa. Wakati biti yako umeiweka namna hii hapa kwenye project, amu itengeneze angalau sound yani kiuhalisia kabisa ili upate matokeo mazuri. Angalia kipimo ambacho mimi nakitengeneza hapo. Huku biti yangu naivuta na itengeneza kwenye kipimo ikae sawa, okay? Lazima uanze na hatua ya kwanza, beat tena itengeneze beat kwanza hapa.
Subiria kwenye kiki pale huku. Okay, unaona kiki, jitahidi kiki yako ya nyimbo ya biti yako wakati inapiga iwe inapiga kwenye namba 10. Ikipiga inaangukia kwenye 10 hapa, neti G inagonga hapa. Sikiliza. Okay. Baada ya kumaliza kutengeneza beat yako, unakuja tena una balance vocal yako.
Pere pumzika salama,
Kama utaanza na main vocal hapa, unatengeneza kwa mfano,
Muendelee
ngoja kwanza hapa kuna jam kidogo nataka nizime. Hapa tunapimia sauti hizi hapa ambazo zinaimba za watu wengi. Kwa mfano hizi hapa.
pumzika
Sorry, hizi hapa ndo tunazipimia.
salama jani.
Tunapima sauti hizi hapo nyingi.
Nenda salama Petioti, pumzika salama jani. Nenda salama Petioti,
Okay? Ujitahidi na zenyewe zi sound pale pale kwenye namba 10. Kwa hiyo tukija tuka play, tukasikiliza hizi hapa nani, tukasikiliza vocal zetu zote kwa ujumla kuanzia beat na nani na hizi hapa vocal, utaona zina sound vizuri hapo.
nenda salama Petioti,
Hakuna kinachomzidi mwenzie. Kwa hiyo ndo matokeo yanatakiwa ufanye namna hii hapo. Tutumie kipimo katika kuandaa project yetu. Lakini pia kitu kingine ambacho kinakusababisha wewe mziki wako usijae, utakapo play kwenye vyombo tofauti tofauti vya mziki, mziki wako unakuwa upo chini sana. Lakini ukiplay nyimbo nyingine unaona kabisa na sound kabisa inakuja juu kabisa, yani vizuri mpaka mwenyewe unachanganyikiwa. Okay? Sasa cha kufanya tunakuja upande wa mastering. Upande wa mastering some mita. Ili kujua kwamba mziki wako umejaa, umepiga mastering ya ujazo, lazima namba yako isaundi. Lazima kipimo chako kigonge kwenye sifuri hapa. Kiwe kinagonga kwenye sifuri kinarudi huku, kinagonga kinarudi, unaona? Kinagonga maeneo hapa kinarudi, kinagonga kinarudi. Kwa hiyo hapo utakuwa kabisa upo sahihi. Miziki yote inayopigwa yote duniani pote, unakuta mziki kabisa una sound kwenye namba sifuri hii hapa. Inategemea nayo sasa mix yako umetengenezaje. Kama umetengeneza mix mbaya sawa, lakini mziki utakuwa umejaa tu, lakini mix ndio inakuwa inaboa, lakini mziki umejaa. Okay? Bana mimi naona tufikise tatizo hili hapa kwa kupeana maelekezo kama hayo. Okay, asivi na sound hivi.
pumzika salama.
Okay, nitatestia kufanya mastering ili tujaze mziki jamani. Ni kitu simple sana. Kwa nini watu mnashindwa kuelewa? Yaani wewe mziki wako utakapogonga mziki ukajaa kwenye hii hapa namba sifuri hii hapa, ujue kabisa mziki wote ule utakao ushika kuushindanisha na mziki wako, yani vinaenda hali moja kabisa vile vile. Labda kitakuwa kinatofautiana pale ni mix ya kwako, labda umemix vibaya, labda delay imezidi, labda nini, lakini mziki utakuwa umejaa. Okay, unaona? Kwa hiyo kama nilivyokuambia hapo, yani kitu ambacho kinatakiwa wewe ukizingatie wakati unafanya mastering. Wengine tunafanyaga mastering pasipo kutaka kutumia mita. Kwa unakuwa unabahatisha bahatisha, sijui hapo utakuwa upo sahihi, yani unakuwa upo gizani. Kwa nini ufanye vitu vya kubahatisha namna hiyo? We? Chukua mita hii hapa, nitafute kama una mita nitafute, tutaona tunafanya vipi ili upate mita hii hapa uweze kutengeneza mziki wako vizuri kwa kutumia mita. Mita inakusaidia kusoma mziki wako. Yani ukitaka ujue kwamba imejaa lazima sound hapa. Sasa kitu ambacho nataka kukwambia, hii hapa mimi katika hapa nitachukua nyimbo yote hapa. Ngoja nichukue nyimbo hapa, tutafute nyimbo. Ngoja tutafute nyimbo yote tu hapa. Waweza kuchukua nyimbo ya Konde Boy hapa hata.
Okay, hata hii hapa. Okay, nitachukua nyimbo hii hapa Konde Boy. Katika wimbo huu mimi sasa hapa nitaplay kidogo tu, nitaplay kidogo sana. Angalia miti yangu inapo sound, siwezi nikaplay nyimbo hata dakika moja hata nini. Ni sekunde tu, natumia sekunde kwa sababu ni nyimbo ya watu inatimiliki na ipo YouTube. Kwa hiyo naweza nikapata vitu kwa plate mpaka mimi mwenyewe nikapoteza channel, okay? Angalia hapo fast tu pale miti inapo sound, angalia. Twende kazi.
Na Mungu inatosha, no no no.
Okay, umenisoma hapo? Nitakuwekea tena hapo, angalie. Okay, unaona sasa huo mziki ndo wa Konde Boy. Unaona sasa mziki naamini kabisa mnajua aliyefanya mix mpaka mastering ni producer mkubwa ambaye anajulikana tu, unaona. Kwa hiyo na sisi sasa ndo tunatakiwa mziki wetu ujae hivyo, unaona. Nitamute. Tunafanyaje kujaza mziki wetu namna hivyo?
Unatuacha na machozi.
Okay, njoo niweke hapa, ijirudie hapa kwenye hizi hapa sauti nyingi, alafu tufanye mastering, tujaze mziki. Nataka ni ila hapa ni jibu la watu ambao wananiuliza kwa nini mimi nikimix, nikifanya mastering mziki wangu nikiplay kwenye nyimbo nyingine, kwenye speaker zingine, nikiplay na nikishindanisha na nyimbo za watu wengine zinakuwa mziki wangu unakuwa chini. Hili hapa ndio jibu lenu sasa wale ambao mnaniulizaga maswali hayo. Tende kazi. Tunataka sasa tuone namna gani ya kujaza. Afanya mambo yako, plug ambazo unatumia kumaster mziki ziweke. Mimi nitachukua plug ambazo nitaziona ziko sawa kukuonyesha tu hapa. Sikuonyeshi kwamba namna ya kufanya mastering. Mimi nakuonyesha somo langu ni la kipimo tu pale. Somo langu linahusu kipimo, namna ya kuijua nani, ya kujua kama mziki wako umejaa, ili usipate tena matokeo mengine kama hayo matokeo ya kwamba ukiplay nyimbo wengine na sound vizuri lakini ya kwako inakuwa chini. Kwa nini? Watu wengine waga wanajiuliza labda mimi vyombo vyangu, so utasingizia na vyombo, mashine ni zile zile tu, okay? Lakini kitu ambacho kinatofautiana hapa ni kwa sababu wewe unajenga nyumba pasipokuwa na pima maji au na kamba. Kwa hiyo uweze ukapata matokeo mazuri. Kwa nini wewe ni mjenzi wa nyumba lakini unakuwa huna vifaa? Ni vifaa kama hivi hapa, mita ni ya muhimu sana. Twende kazi. Tuna play sasa nyimbo yetu hapa tuone kama imejaa. Okay, twende.
Kwa mema uliotenda,
Okay. Naona kabisa matokeo naanza kuyaona hapo.
Pumzika salama, nenda salama.
Okay. Matokeo nazidi kuyaona kwamba vile vile nilivyokuwa nakwambia kwamba mziki wako ujue kama umejaa, lazima utumie kipimo, na kipimo ndio mimi kinakwambia kwamba mziki umejaa.
Salama jani, jani.
Okay, ngoja tufungue kidogo na huu hapa mziki wa Konde Boy, tujaribu zote zililie tuone kama nani atamzidi mwenzie hapo. Twende. Unaona zote kwa hali moja tu, ila sema ule una base lakini yetu ina stili, okay?
Pumzika, pumzika.
Lakini mziki unakuwa umeshajaa. Ibana, paka pale sina la ziada, naomba nikutakie siku njema, tukutane katika vipindi vingine. Basi kama umebarikiwa na hichi hapa kipindi, basi comment yako ni muhimu sana kunijuza mimi kama umebarikiwa, okay? Au kama tatizo hilo nimelifix kwa upande wako. Bana, ni vizuri ukaniwekea comment ili nikatambua kama kweli umebarikiwa. Ninachokusii, ninachokuwekea mkazo, zingatia kutumia kipimo katika kumix na kufanya mastering. Sina la ziada.